Ninaitwa Frateri Christopher Kitandala wa Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano tarehe 9 Disemba mwaka 2020, juma la pili katika kipindi cha Majilio, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo yanatuhakikishia kuwa kwa Yesu tutapata pumziko la kweli. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 25 hadi ya 31 na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 30. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ya leo Yesu anatoa mwaliko kwa watu ambao waandishi na Mafarisayo walikuwa wamewabebesha mzigo wa kushika Torati. Hawa ni makundi ya watu wale wadogo wasiojiweza kiuchumi katika jamii ya Wayahudi. Lakini pia mwaliko wa Yesu uliwahusu hao waandishi na Mafarisayo walioitukuza Torati kuliko Mungu mwenyewe aliyewapa Torati hiyo. Hivyo Torati badala ya kuwapa uhuru ikawafanya watu kuwa watumwa. Yesu mpole na mnyenyekevu wa moyo anajipambanua kama kielelezo cha mwalimu ambaye kwa wote wanaoitika wito wake watapata fursa ya kujifunza habari za ufalme wa Mungu, ambamo ndimo watapata pumziko la kweli. Vile vile anajipambanua kama Torati iletayo uhuru. Anatutaka tujitie nira yake. Anasisitiza, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, kwa sababu anafundisha juu ya ufalme wa Mungu, ufalme wa haki, amani, huruma na upendo. Katika Injili ya leo, Yesu anatuita kwake akisema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mwaliko wa uhakika wa pumziko na usalama katika maisha haya na yajayo. Yesu anatualika wote tunaoelemewa na changamoto za maisha, mizigo mizito ya kazini, matatizo ya kwenye familia, mahangaiko ya kutafuta kazi, kupata mume au mke mwema, kutafuta haki, waliopotoshwa na wanahitaji kujua ukweli. Aidha, wapo wanaomtafuta Mungu kwa sababu za kiuchumi, matatizo ya kiafya na mengine mengi. Leo Yesu anasema, nami nitawapumzisha. Sheria ya Yesu ni adili Na pumziko analolitoa Yesu halipatikani mahali pengine. Tumwendee Yesu katika udhaifu wetu, shida, mateso na mahangaiko ya maisha. Kwake tutapata pumziko la kweli. Dhambi zetu pia ni mzigo unaolemea nasi na roho zetu. Twende kwa Yesu, atatusamehe dhambi na kupata raha nafsini mwetu. Tumwendee Yesu kwa njia ya sala, kusoma na kutafakari neno la Mungu, kushiriki Ekaristi Takatifu na kuungama dhambi mara kwa mara. Ni katika hayo tutakutana na Yesu mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye atatuhurumia, atatutia nguvu katika udhaifu wetu, atatupa uvumilivu katika mahangaiko yetu na atatuponya katika magonjwa yetu. Yesu ni kisima cha wokovu, huruma na msamaha. Anatuita kuyateka maji ya uzima. Anatuita apate kututua mizigo yetu. Mpendwa mtazamaji, wote tunaalikwa tupeleke na kutua mizigo hiyo kwa Yesu. Tuifie dhambi ili tupate uzima mpya upatikanao kwa njia ya Yesu Kristo. Sehemu sahihi ya kupeleka dhambi zetu, udhaifu wetu, shida, matatizo na mahangaiko ya maisha ni kwa Yesu pekee, siyo kwa wapiga ramli wala kutangatanga huku na huku kutafuta mafanikio kwa njia ya miujiza. Ukristo haumfanyi mtu asipitie magumu au changamoto za maisha, bali unampa sababu ya kuvumilia. Asubuhi tuamkapo kitandani, utasikia Yesu akisema, chukua msalaba wako unifuate. Hivyo changamoto za maisha, mahangaiko na masumbufu ni sehemu ya maisha baada ya anguko la mwanadamu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kuanzia wakati huo, kura yetu ni kwa jasho letu. Wanaheri wale wote wanaoitikia mwaliko wa Yesu, maana atawatua mizigo yao, atawapa uhuru wa kweli na pumziko katika ufalme wa Mungu. Tutambue kuwa nguvu yetu, salama yetu na pumziko letu vitakuwa kwa Kristo Yesu, Masiha ajaye katika upole na unyenyekevu wa moyo. Ndugu mtazamaji, Mungu haendeshi gari lililosimama. Tuchukue hatua, tupeleke mizigo yetu kwa Yesu, kwake tutapata pumziko la kweli.